So number one, maandiko it confirms. It confirms warfare. Maandiko hayo inathibitisha kwamba tuko kwa vita. Hallelujah.
Amen.
So tunaambiwa kwamba silaha zetu za vita ni za kiroho na zinaweza kumpitia nani? Kumpitia Bwana. Waefeso 6 mstari wa 12. Hallelujah.
Amen.
Please shika hii sana. That's why watu wanafikiri kama ukiokoka Mungu, God is not interested with your brain. God is so much interested with your brain as much as he's interested with your heart. So wewe jua kwamba umeteuliwa, umechaguliwa na Mungu, amekuchagua. So kuanzia leo ujue Mungu amefanya nini? Amekuchagua. Hallelujah.
Amen.
Na baada ya kuchaguliwa, Mungu amekupatia majukumu. Na haya majukumu umepewa ni kwa ajili ya mwito wa Bwana. There is a call, then there is a mission, then there is a purpose. Sasa kuna sababu, kuna kusudi. Hii ni zaidi ya ndoa, ni zaidi ya pesa, ni zaidi ya mambo mengine yote. So Mungu atakuachia uwe na ndoa, uwe na kazi, uwe na biashara, uwe na mambo hayo, uwe na watoto, eh? That is maisha ya hapa duniani. Lakini hapa duniani, kando na mambo hayo yote ambayo inakusitiri, there is a major, major reason. A major, major reason. That major reason is called purpose. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kama utatimiza makusudi hapa, number one ni wewe kujilinda. Kila askari number one ana bunduki for his own safety. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah. Then kando na your own safety, the safety of other people. Maana katika vita hii utapigwa kwa ndoa, utapigwa kwa biashara, utapigwa kwa pesa, utapigwa kwa ajira, utapigwa afya. Alafu nasikia anasema, oh, mimi tangu niokoke ni shida tu naonanga, hata I wish singeokoka, I was better off in the world, maana sikuwa na shida nyingi sana. Shetani ashughulike na watu ambao hauna, kama umpige mbona akupige? Wale ambao tumeshaokoka. Let me see how many of us regret their salvation and they are given a chance you can backslide quickly. Given a chance, I say, hey, thank you apostle. Nilikuwa nangoja nilikuwa permission. Barabara ndio hiyo. Shetani atakungoja pale asema, wakati ulikuwa umeokoka, nyinyi ndio mlinikatakata na panga, in the name of Jesus. Fire, fire, fire. Atakuonana na wewe pale nje. Sasa ni kubackslide. Yaani hiyo toa. Sasa tuko katika vita, haleluya. So vita hivyo ni vita vya mawazo, akili, eh? Inakutarget katika hali zote ili ufanye nini usitimize. So katika hali hii ambayo unajua tumo kwa vita. Duniani tumo kwa vita. Yesu ameandaa jeshi kubwa na saizi wamefichika, hawaonekani. Bado kuna manabii hawajafunuliwa. Tuna manabii, some of them watakuja hapa kutiwa mafuta. Tuna manabii wengi ambao walikanyagiwa. So kabla sijawafikia, mimi nawatayarisheni. Bwana asifiwe.
Amen.
Nawatayarisheni. Sasa jua kutumia silaha zako. Haleluya.
Amen.
Jua jinsi ya kutumia nini? Silaha. Silaha inajumuisha hata vile unavaa. Na mjue kwamba mtu ambaye umefanywa jeshi, mna uniform. Haleluya.
Amen.
Tuna uniform. Sasa sisi tuna uniform ya kiroho unayo. Alafu kila mwanajeshi ana silaha ambazo anazo. Na lazima ujue silaha zako utayatumia namna gani. So katika hali na uaskari, haleluya, Paulo anatuambia vizuri vema sana katika maandiko.
Amen.
Anatuambia kwamba Sisi ambao tumekuwa askari tusienende kama raia. Is that in Timothy? Now, Timotheo waraka ni wa pili, sura ni 2, kuanzia mstari wa kwanza, very quickly nasoma. 2 Timothy chapter 2 verse number 1. Thou therefore, my son, be strong in the grace that is in Christ Jesus. Hivyo basi mwanangu, kuwa hodari kwa neema ulionayo katika Kristo Yesu. And the things that thou hast heard of me amongst many witnesses, the same commit thou to faithful men who shall be able to teach others also. Kwamba mambo yale ambazo umeyasikia mie nikikufundisha, mambo yale umenisikia nikisema, nikifundisha, mambo hayo pia waaminie watu walio waaminifu ambao watafanya kuwafundisheni wengine. Haleluya.
Amen.
Mutaenenda kufundisha watu. Nyinyi mlio kwa shule, kitambo utoke hiyo shule umemaliza, kuna record itakuwa inapimwa. Wakati ulikuwa kwa school, Bible school, I mean college, ulifanya nini? Kando na kusoma, ulifundisha nini watu? Ulishuhudia nini? Haya, kuna wenye vipawa wengine hawako hapa. Wapi Florence? Hapana, yuko absent. Hata masaa hii mbinguni saa hiyo wameandika saa hii saa. Umesikia Onyanga ameuliza. Na mimi nimeshachorwa absent in class. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
So absent. Sasa unapata kuna mambo nakuaminia, alafu kwa shule kwenyu umepewa wana youth. Na wana youth wetu hamfanyi kazi. Wana youth wetu hamfanyi kazi. Mbona hauna watu 10 wamekufuata kanisani? Mbona hauna watu 5 wamekufuata kanisani? Unakula tu na huzai. Unakula tu na huzai. Hey, kuna ibada ya matunda. Tunatarajiwa kwamba tunazaa. Haleluya.
Amen.
Kosa kuzaa, uone vile Yesu na Yesu Baba Mungu mwenyewe anakuja. Yesu anatetea, usikate hii. Baba anasema hii miti hainanga matunda. Nataka ukate hii. Wacha Yesu, wacha Mungu atakuja kutembea, angalie shamba lake. Shamba ni hii kanisa, miche ni wewe, sisi ni miche. Wewe patikana kwamba wewe ni tasa, unakula mbolea bure, utakatwa. Sasa Yesu ndiye ananena, oi oi oi. Just one more year. Nijaribu nione kama inaweza zaa matunda. Ndio maana wengine wenyu bado mko darasani. Otherwise inaonekana uko kule nje unawika kuwika. Barabarani evangelism. Kwa plot yako unazaa matunda. Mimi nimewahi kulipia watu kwa plot fare. Tunaenda kanisani, komboa gari. Ingieni. Na wapeleka kanisani. Natafuta matunda by force. Sasa hapa nani amelipia mtu fare kuja kanisani? Aya, nani umesweet talk student mwenzako kamleta kanisani except this boy. Huyu anaitwa Koech, eh? Yeye ameleta, ame convince wenzake hawa wakamfuata. That's a challenge to you. Hana kipawa. But amefish ka convince wenzake, akamwambia tuendeni kanisani. Tuende kwa Yesu. Mimi nawe. Usiimbe hiyo wimbo kama unajua hujaambia wengine tuende kwa Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hii ni darasa. Sijahubiri bado, hii ni darasa. Ni mentorship class. Wewe mafundisho unaaminiwa ili kutokana na hayo mafundisho. Haleluya. Kutokana na hayo mafundisho utaweza fanya nini? Utaaminia watu wengine. So you receive so that you can also give. Bwana asifiwe. But kama utakuwa unapokea alafu inazama na wewe, wewe ni tasa.
Na wewe si mwaminifu. Yesu alisema kwamba ondoka, I never knew you. Sasa kuanzia leo, askari na bunduki, bunduki yako ni neno, mahubiri unazo. Ploti yako kwa jirani. Ichio nadi, yani jirani uliamkaje? Kufanyika mtu wa insurance, umewaona? Wanakulazimisha ununue policy hata kama hutaki. Nimewahi zinunua kama sitaki, nikanunulia gift watoto wangu hawa na sikutaka. But vile waliniongelesha na hawachokangi, wanarudi tena, wanarudi tena. Enda ufanye hivyo kwa shule yenu. Enda ufanye hiyo kwa ATTI. Enda fanya hiyo kwa secondary school. Enda fanya hiyo kwa college na university. Hallelujah.
Amen.
Walimu, enda fanya hiyo kwa walimu. Ndio kuna watu ambao watake wajulikane wameokoka at your place of work. Watake kujulikana wameokoka. Kwanza ukikuona hii kitabu unavaa around hapa. Tukitoka tu hivi kwa matatu. Hao gigili. Unatoa, unavua kitambara unasema likae raia. Haya, sikia vile Paulo anasema. Thou therefore endure hardness as a good soldier of Jesus Christ. Wale ambao walikuwa wanavua vitambaa baada ya ibada. Baba, andika na kalamu nyingine tena. Underline. Haleluya. Huyo ni unafiki. Si ukae hivyo mpaka kwa matatu. Ukiuliza swali, uwe tayari kujitetea kama Paulo. Mbona unafunga kitambaa? Sema. Kama umeshindwa sema, si leo ni Jumapili, kuna tofauti ya masiku zingine na siku zingine, na leo nataka ijulikane nimeenda kanisani. Kama umeshindwa kusema kabisa, sema hiyo. Ati I may not have very sijui sana, lakini angalau kutofautisha masiku kwamba leo ni Jumapili, ni siku yangu ya ibada. So at least hata hiyo inaweza kubalika. You can win. Hiyo inaweza kuwa gate pass. Sasa mimi naweza uliza mbona unafunga kitambaa leo? Mwambie uliza mimi swali lingine. Sema kitu kingine. Ama yule anambia, chenye navaa inakuhusu nini? Leave that one alone. Wewe hujakoma. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaruhusiwa kucheka maana mdomo wako ulikuwa umekauka. Please you can laugh. Alafu ndani yako ni stress. Kuna watu hapo juu wakiuliza mambo na kitambaa. Askari anakuanga na uniform. Askari anakuanga na uniform. Hallelujah. And that's why they are called discipline forces.
Amen.
Disciplined forces. Uliza askari, mbona unavaa uniform? Atakwambia kwani uone mimi ni askari? Hallelujah.
Amen.
Yani to be differentiated na wengine. Utauliza askari, mbona unavaa bunduki? Mbona unabeba bunduki? Yaani mwenyewe utaangalia askari na bunduki. Hata utauliza. Lakini hapa watu wanataka wewe ni askari, unataka ukae raia. Haya, si mimi wa kwanza nilisema, hata Paulo alisema. Unataka kuwa askari, unataka kuonekana raia, unataka kukaa raia. Sasa anatuambia, no man, verse number 3, that warreth entangleth himself with the affairs of this life, that he may please him who has chosen him to be a soldier. Haya, majibu yake imejibiwa hapo. Kwamba hakuna mtu ambaye amejihusisha, yani mtu ambaye ni askari ambaye atajihusisha na mambo ya maisha haya. Utafanya kuacha mambo fulani ili umpendeze Bwana Mungu wako. Hallelujah.
Amen.
So there is no man that warreth. Hakuna mtu ambaye ni mwanajeshi. Wewe ni mwanajeshi. Wewe ni mwanajeshi. Hautafanya kujihusisha na mambo ya raia. A disciplined forces inajumuisha number 1, your dress code. Okay, dress code. Hallelujah. Dress code ni mavazi. Hapo ndio unaona nawalemea sana. Mnavaa vizuri kwa matanga na mikutano za wachama kuliko vile mnavaa mkikuja kanisani.
Angalia around, hii ni darasa, check around. Angalia vile jirani yako amevaa. Na hii ni darasa, Bwana asifiwe. Ikiwezekana, hata ikiwezekana umwambie sasa wewe ndio apostle naongelea. Hapa kanisani hakuna bubu. Baba tumetubariki sote. All of us hakuna bubu. Angalia jirani yako. Ikiwezekana umwambie na sasa ulivaaje? Kama alivaa smart, si umwambie. Kama amevaa smart, si umwambie. Kama amevaa ovyo ovyo, si umwambie. Kuna watu wanajifanya hapa ati ni waongeangi. Wacha wasikie masengenyo. Wacha wasikie wakisengenyana kwa plot. Sasa saizi hapa idimbo ria dimba. Yet wewe ni kasuku kwa ploti. Si waambie jirani uko smart. Kama yuko smart, muone wangi. Kama yuko smart, grimace. Wenye waongee hawa ni wanafiki. Na ndio maana wengine hawataki kukaa na jirani, anasonga mbali na jirani maana anajua hataki kuongeleshwa. I have said that use your phone to record the message. Hallelujah. Is allowed. Alafu number 2, you can also use andika mahali kwa kitabu. Na usiandike kwa karatasi ambao utapoteza kesho. Tu karatasi karatasi. So you have backup. Your phone, record, then andika. So the text I'm speaking, the text ambao naguzia ni 2 Timothy chapter 2 from verse number 1. So nimesema kwamba sisi ni wanajeshi. Haleluya. Wanajeshi wa Kristo Yesu. So wanajeshi tunawaita Kenya humu ama duniani disciplined forces. Disciplined forces wanatambulika number 1 na mavazi yao. Wanavaanga sare, wanavaa uniform. So wale ambao kwenye vipawa, kila mtu ambaye una kipawa lazima kichwa chako unapohudumu umefunika. Ndivyo maandiko yanavyosema. Haleluya. So kuna watu ambao ni wasomi, tumekutana nao katika mahubiri because they are like our brain, I mean, kasumba yao masomo waliosoma na wanafikiri sijasoma. Wanapingana sana na maandiko. Please, mimi sikuandika chochote kwa Biblia. The only thing I can do, I can interpret the Bible. Sasa kama wewe una kipawa, akasema Paulo vema kwa Roho Mtakatifu ama kwa neema ya Bwana kwamba wanawake mnapohudumu funikeni vichwa, wanaume mnapohudumu msivae kofia ama kilemba. So whereas wanaume hatufuniki vichwa, mtu mwanamke ni lazima kama kweli unatii Kristo. So ishara ya kwamba unatii Yesu na unatii mamlaka ya kiroho pamoja na utumishi wa malaika, lazima ufunike kichwa chako. Haleluya. So kama una roho na una neema ukiuliza maswali hayo, mwambie very good. Alafu kishamaliza, tumia nafasi hiyo watu watatu wawili waokoke baada ya kuongea. Mwambie sasa nimechukua muda kuongea. Can you surrender your life to Jesus? Will you surrender your life to Jesus? Na kisha mwambie sasa kama utaokoka, mimi yangu nimemaliza. Nimepanda mbegu. Think about it. Songa mbele. Bwana asifiwe. Agent akija kuitisha rent, alafu naambia hello agent. Mwambie Bwana Yesu asifiwe agent. Mwambie karibu sana. Si ujifanye umejawa na Roho Mtakatifu, mwambie hallelujah agent. Unajua una pesa. Asifiwe. Una nini? Lakini una nini? Una neno. Sasa mwambie na hata agent leo ni Jumapili. Tuende kanisani. Na hata leo kanisani Jumapili wewe una collect rent. Tuache hiyo mambo. Leo nataka tu usikie neno. Hata kama unataka kunifungia mlango, acha nikuhubirie kwanza. Kuna watu kama hao. Unajua tunafikirianga mimi ni joker. Actually, I'm not a joker. Hallelujah. Some of the things nawaambieni nimezifanya. Jana polisi moja akanishika barabarani. Wakafikiri nimebeba bangi kwa gari ama contraband, kwa nimebeba mizigo fulani. Mwingine akapigia, nikaona askari amevaa uniform nzuri. Nikapendezwa vile amevaa. Nikamfanyia.
Yeye naye akaniangalia zile za huyu ni waziri ama ni nani? Akachukua simu, akaangalia gari pressure vile inaenda imebeba mizigo. Kaambia chalo chalo code 14. Angalia hiyo gari imepita. Inaweza kuwa imebeba bangi. So driver akaniambia, kuna mtu anapiga simu pale. Kule mbele kuna gari kasimamisha. Akaangalia ndani, kuuliza maswali, nikamwambia mimi ni mchungaji. Sasa sikuwa na mask. Sina mask. Kaambia na umebeba nini? Kaambia, sikia mimi ni mchungaji, sema enda. Lakini mko na makosa. Sasa kimbele mbele yangu nikauliza, tunaenda lakini ni makosa gani utuambie ndio tusirudie? Akasema, oh, unataka kujua? Haya, songa kidogo. Nikasonga. Akafunga mlango. Na driver akaniambia, endesha gari hivi tuingie police station. You can be so sure between sisi mahali tuko na kwenda police station, alijua mimi amebeba pastor, amebeba reverend, amebeba mtumishi wa Mungu. Sasa angekula kitu kwa hiyo gari. Kaambia, he, sasa tumefika. Sasa nikaona natapatapa na maneno, nikamwambia, hata akasema si Biblia iko hapa nipewe hata mimi moja. That means kuna mambo niliongea pale. Hallelujah.
Amen.
Sadaka tunatoanga wapi? Kaambia okay, endeni. Lakini niliondoka baada ya kupanda angalau neno ndani ya angefanya tu makosa ya kusema ngio, naambia komanda wa polisi, ule mhubiri mwenda wazimu, nimekuja hapa uko ofisi, maana hiyo ofisi niliomba ndani.
Yake.
Haleluya.
Amen.
Ningesema OCPD, how are you? Apostle mwenda wazimu, niko area hapa. So unajua hapa. Na unajua kuna makanisa ya uguzangi, one of them ni. Sasa wewe una opportunities nyingi za kujitambulisha kama mwanajeshi. Mbona unajificha ukae kama raia? So mavazi unayovaa inakutambulisha kama mwanajeshi. Ili as long as uko na kipawa, umeaminiwa vipawa na karama, wewe ni mwanajeshi. Karama zile ni bunduki AK-47, ni guruneti unazo, mwingine muna ile bunduki kubwa kubwa za kudangua ndege za kishetani. Mwingine una kadogo tu kama pistol, silence, unaweza silence mtu. Kuna watu naona pistol ndogo ndogo tu. Naambia we. Na ukisema hivyo we, umemaliza hapo kitu. Kuna mapepo ukiambia mtu, unajua tukikufanyia hivi si wewe hatuna shida na wewe, lakini tukikufanyia hivi chenye umebeba ndani yako kama ni adui anajua he, warning, he, judgment, he, kifo. Umewamaliza. Sasa unazo karama. So number one, vile sheria ya Mungu inavyosema, enendeni kama sio raia bali kama wanajeshi. Vaa vizuri. Haleluya. Sasa nikasema nyinyi mnafanya Mungu awe na wivu. Mkienda matanga unavaa sawa sawa. Ukienda interview unavaa sawa sawa. Interview kazi ya wanadamu umevaa sawa sawa. Umeenda kutafuta kazi unanyonga sawa sawa. Dada unachapa mavazi yako sawa sawa. Kanisani unaokota whatever can be available, I want to be casual. Mtu wa askari haufanyangi casual attire. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
No attire casual. Hauvai casually. That thing should lie down. Taanguka. Hauvai rejareja. Number 2, discipline forces ni mai ishi kwa barracks. Kuna wakati nilishikwa na polisi, ilikuwa nchi nyingine, nilishikwa na majeshi wa SPLA. Ilikuwa nimeenda Sudan. Na sheria za Sudan ni kwamba huwezi endesha gari usiku. Mimi niliingia Sudan na driver usiku, tuliendesha gari usiku wote kwa territory ambayo ni ya majeshi. Nilishikwa. Kaambiwa, hutaendesha huku gari usiku, utaingia. Niingizwa kwa barracks. Nikalala kwa barracks na lori na my crew. Kaambia huku uendeshi usiku. But walinihurumia maana sikujua chochote. Lakini kuna mambo niliona kwa barracks. Nimekuwa kwa police line. Nimeishi ndani ya polisi, nyumba za polisi. Nikaona mambo vile wanafanya nini, vile wanakaa.
Ikifika masaa ya kwenda parade, ni parade. Kabla ya parade lazima viatu umeyapaka rangi. Haleluya.
Amen.
Mavazi yako umeyanyorosha mapema. Zinakanga. Hebu enda kwa nyumba za askari unapata na mavazi magwanda yao. Inakanga tu imehang kwa hanger, iko ready. Kuanzia kofia, mshipi na mavazi zote mpaka viatu. Disciplined forces. Haya, tuangalie wewe intercessor. Tukuangalie wewe worshiper. Tukuangalie wewe nabii, wewe evangelist. How ready are you? Je, una mavazi umesema ili vazi langu hii japo ni moja but ni ya Jumapili for mission. Umewekanga pale standby. Alafu kuna watu wananyoro leo, yani kuna watu manguo zako na nyoro. Nguo yako ya kanisa ndio nguo yako ya matanga, ndio nguo yako ya kila kitu pia unafua nayo, alafu kanisani unakuja mbele ya Yesu na hizo nguo. Unless hauna nguo kabisa. Anza kudhamini Mungu na vazi lako la kwanza yenye unayo, then Mungu atakudhamini. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huwezi nipata tao na zurura na hii kola yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Utanipata. Nikiivaa, I'm on a serious mission. Hii ni ya madhabahu. Hata iruhusiwi hii nitoke nayo unipate nayo kwa harusi, unless mimi nafunga harusi. Lakini sasa wewe tuangaliane. On Tuesday, on Monday na on Sunday nguo zako nachanganya tu, ya Sunday hivi. Hata unaweza sahau ile, unaweza sahau uchukue chochote. Abra kadabra piki piki ponki achela ria dek kagi kagi ka miama. Haya, mbinguni unajua malaika wa Mungu hafanyi kazi hivyo. Sasa imagine askari wote polisi waseme abracadabra black come pink white pa ndio hii. Alafu angukie apate t-shirt na longi. Alafu aende kwa Uhuru na wasema mapanga parade. President Uhuru anatembea. Anaangalia. Kabla hata Uhuru akufikie, sergeant peke yake hata kwa gate ya barracks ataingia. Aya, how many of us still want to serve Jesus? Aya, umeenlist, umejienlist. Baba, peleka watu mchujo. Chuja chuja. Ingiza hawa kwa laini. Hallelujah.
Amen.
Na hivyo nimeongea na wewe, nimeongea na Mungu saa hii. Hiyo ndio kibali ninayo. Naongea na wewe na naongea na Mungu saa hii. Na kuna operation inafanywa, tutaingizwa laini. Na ni kwa uzuri. Hallelujah. Kama singepeketwa, singekuwa na wahubirieni, siwezi kufundisha hiyo chochote. Ile neema Mungu ananiwekea, niingizwe barracks leo ya polisi. Naambia bunduki ni bunduki. Sasa tu discipline nitaweza waongelesha sawa sawa. Tena sawa sawa. Niingizwe barracks. Kuna wakati niliitwa pale, niliitwa kuongelesha watu wa KDF. Maana wanauana, mtu nikaambiwa anaenda kuongelesha watu polisi. Kaambia condition ya mimi kuja kuongelesha kama mtakubaliana naye. Bwana asifiwe.
Amen.
I am not talking to them at their terms. At my terms kama mtumishi wa Bwana. Lakini na copy mambo fulani kutoka kwao ili wao ushike. Hebu jipime na wao. Si wanakushinda. So from next Sunday nikikiona huja improve, at least leo ume improve. Sasa tutangoja Sunday hiyo nyingine. Tuone vile unafanana. Okay, angalia jirani uone kama atakuwa hivyo next Sunday. Hebu muangalie. Please, obedience is part of this class. Obey. Hallelujah. Angalia vizuri. Then next Sunday ujue utamwangalia kama ataepa kiketi bado ako kanisa hii. Utamuona. Mwambie nitakuona. Mwambie tutaonana. Sunday si mbali. Hallelujah. Siku 7 kuanzia leo. Mimi napenda watu ambao wanadhamini mafundisho. So nina supporter anaitwa Apostle James. Ningeongeza Mark Onyango lakini sasa yeye sio Mark Onyango, Apostle James. Akasema in James chapter number 1 verse number 22.
Muona simsalimie, anapatikana hapo. Ukiona yeye, if you see him, mwambie James, you are here. Anapatikana, yeye ni jirani wa Waibrania. He is a neighbor to Hebrews. Jirani wa Waibrania. Jirani wa Waibrania. Au umempata? Kama umempata yeye sema amina.
Amen.
That one now is good. Asa chapter 1 and verse number 22. But be ye doers of the word. Bali, lakini weni watendaji neno. And not hearers only. Na wala si wasikiaji tu. Deceiving your own self. Huko mkijidanganya. So kama nakuhubiria na kufundisha, alafu ukitoka hapa, kitambaa hii, niingize hivi. Watu ambao wana change hata zao baada ya ibada, hao watu ni wanafiki. Wanapenda dunia na pia wanataka wapende Mungu. Impossible. Kama unataka dunia, enda dunia. Kama unapenda Yesu, fuata Yesu. So kama nafundisha mafundisho haya alafu hautayafanyisha, you are not fit for the kingdom. Bwana asifiwe.
Amen.
You are not fit kuwa askari. Hebu imagine askari ambaye hataki kufuata dress code, hataki kunyoa kama askari. Atakuwa wanasemanga interdiction, eh? Atakuwa interdicted. Kabla ya interdiction unapatiwa, unawekwa bench. Lakini kwa Yesu huko ndio watu wamezoea Yesu sana. Tukifundisha, hautafanya. Kuja kwa Yesu ni karibu sana. Na majeshi wale Yesu atawatumia lazima wapitie mchujo. Otherwise you not be in the baraka, hutakuwa kwa kikosi hicho. Tuko kwa kikosi. Hasa Revelation Wisdom Ministries, sisi ni vikosi ambao tumewekwa. Ndio maana tuna silaha zote za kiroho hapa. Hebu think of it. Mbona shetani anawinda hii madhabahu sana? Si aende kwa winda zingine. Hapa kuna vitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuna mali, tuna vitu. Shetani anasema nitaipataje? Ndio maana nisipokufundisha mambo haya, unaweza fanya usharati na wewe ni nabii. Unaweza zini alafu tena urudi tena. Na wewe una vipawa na una karama. Ukizini kidogo hivi unasema wonderful, wonderful. Hii bastola yako hii, hey. Hey, na hii mshipi yako hii, wow. Hebu ni test. Hey. Na hiyo wewe kuonaona manabii ambao wanafanya mambo za kuona manabii bandia. Hey, unaona una binoculars. Binoculars inaitwa namna gani kwa Kiswahili? Yeah, unapiga nao darubini. Inaitwa namna gani? Sasa umeshaanguka na dhambi, sasa nasema, hey, na una mabinoculars, hebu nione. Anapima hayo. Sema hivi ndio unaonanga manabii wenye wanadanganya. Unaonanga kweli. Wow. Akishafanya ujue akurudishie. Kama atakurudishia, amegeuza your DNA. DNA yako amegeuza. Wewe si wa Yesu kamili sasa. Na kudunga shindano nyingine kama ya Corona 19 vaccine, eh? Na kudunga hivi. Sasa utakuwa unaona mara mbili. Wewe unakaa wa Yesu lakini wewe si wa Yesu. Corrupted prophet. Atatabiri kama ya Mungu, lakini pia baada ya kutabiri atakunywa chang'aa kidogo, na atapenda mke wenyewe kidogo, na atapenda pornography kidogo, eh? Na apende mahubiri ambayo inatishashia kama hii yangu, sema toa huyo, niweke mwingine hapa ambaye anahubiri tu pesa pesa. Tuna vitu hapa ambazo shetani akipata nafasi ataiba. Sasa kuna watu ambao umpatia nafasi. Ndio maana nasema usimpatie adui nini?
Nafasi.
So utampea nafasi kwa dhambi. So ukianza na mambo na kutotambulika wewe umevaa mavazi ambazo ni za kiungu, basi umempea nafasi. Fanyika mtendaji neno. Vaa kulingana na vile unafundishwa kwa darasa. Haleluya.
Amen.
Vaa.
Unaongea hivyo maana wewe una suti, sisi hatuna. Unaongea hivyo maana wewe una nguo ya kubadilisha, mimi sina. Mimi nimewahi hubiri mwaka mzima na shati ngapi? Mbili. Mpaka kuna nabii mmoja katikati ya ibada akafunuliwa, huyu apostle anakuwa na shati mbili, anabadilisha hii, anavaa hivyo. Akaniambia kwa ibada, nataka nini kununulie shati. Nikamwambia number one, nina mke wangu ndio ule. Siwezi kununulia shati katikati ya ibada. So sikumwambia hivyo, nikamwangalia kwa uzuri, nikamwambia usijali. Hiyo pesa ya shati nipatie tu tutajisort. Bwana akaniambia supermarket na shati. Nilitoka kwa hiyo madhabahu nikakimbia Naivas Supermarket ama Naivas Supermarket, my daughter alisemaga hivyo. Nikaenda kuchukua shati na nikaichukua na nikaivaa siku kwa ibada. That was my shirt number. Nana anakuambia huwezi abudu Mungu na nilikuwa nazo, ilibidi nabii afunuliwe, maana hakuna mtu alijua kwamba na shati mbili. Nilikuwa na inaoshwa na navaa, pigwa pasi, natokea nayo na tai. No one knew until Mungu afunulie nabii mmoja, nabii ambaye alitoka Suneka, branch yetu ya kanisa ilikuwa kule. Akaambiwa utanunulia apostle shati. What am I saying? Unaweza baki na nguo zako mbili ama moja hiyo pekee. No one will know. Na mtu akitaka kujua, mwambie usijipe shughuli. Bwana asifiwe.
Amen.
Akitaka kujua sana unless ameambiwa na Mungu akununulie. Kama hajaambiwa na Mungu akununulie, hapo naweza ambia mtu please, this area no go zone. Ni apostle tu anakubalika kusema. But sasa hapa nani atajua hiyo nguo yako ni moja? Who will know? Hata mimi siwezi jua unless Mungu anifunulie kwa. Bwana asifiwe. So be doers of the word. Karama kama unayo, watu walio na karama na vipawa, karama iko na conditions. Hallelujah.
Amen.
Kutembea na karama ina matakwa yake. You must meet the expectations ya mwenye kipawa. Kama umepewa bunduki lazima uende training school. Hallelujah. Miezi 6, miezi 9 unafundishwa vile unalipuanga marisasi. Otherwise ukikuja kuja nyumbani kuona your mother in law na una marisasi zile na amejam na wewe kidogo, sema mimi sitaki watu wajinga, hata kama wewe ni mama bibi yangu. Pa! Kufa. Hiyo ndio. Sasa unaigiza bastola. Utakuwa mtu ambaye you are mass destroyer. Ukweli ama urongo? Ukweli urongo? Na tumeona polisi wale wameoza. Walikataa kufuata mafundisho. Waliambiwa you only fire when it is absolutely necessary, when you are in danger. Copy one, yes sir. Copy one, yes sir. Copy one, ndio afande. Hapa naona katika raia, look at what some of them are doing. Kung'ang'ania mwanamke, akafikiria nataka huyo mwanamke, nataka yeye, nataka huyu, nataka yeye. Sasa nani mwenye nguvu? Kaambia jamaa, mimi na mwanamke hatutenganishi. Pa, huwa. Sasa umeua mtu because ya mwanamke. Hata mwanamke mwenye amefanya uwe pia, otengre atenga, unaweza niua pia. Pia anakimbia. Kama unaua watu unaweza niua. So what is it? Training. Bwana asifiwe. Training ndio hii mko ndani. Sasa wewe unataka ukae na vipawa lakini haufuati discipline, utadondoshwa. Unaweza dondoka. Utauza vipawa. Nishakutabiria raba raba yanto sikakaraba. Bwana asema utakuwa tajiri kesho. Hey, hey. Alafu ushatabiri unangoja ende. Bala uende ushamaliza. Bala utembee uende bado unaang'ang'a round. Ukiona wafanye kitu naambia na huwezi panda mbegu, si upande kwa mbegu. Unaenda Nairobi na sina transport. We. Wangapi wamekuwa umetabiria mtu alafu ukaitisha sadaka? Okay baba, hawa watu wote tu ni wasafi. Line hiyo. Hakuna mwenye amechukua pesa baada ya kutabiri. Ni hivyo? Ni hivyo?
Yes.
Sasa ukisiku utafanya kuchukua pesa juu umetabiri, chances are kipawa chako itakaushwa. Na ukiona Umepewa pesa, ogopa sana. Nywele zako zisimame mwili mzima hata utetemeke. Mwambie tunakunga na pay bill ya kanisa yetu inaitwa 009K 19,600 Agulu. Agulu ni port, hani akiba weka huko. Lakini mimi, God forbid. Wakati naweza kutumia vipawa, lugha ambayo sijawahi kuambia mtu ni mtu nipe pesa, na nyumbani Mungu amenifikisha. Ningelitembea miguu, ningetembea mpaka wakati nakaa, naambia Mungu, unajua sina pesa. Nimewahi bebwa na gari ambayo najua ni malaika wa Bwana aligeuza gari kanibeba. Nikakuja mahali tuko, sema kwa tumetumwa tubeba tu mtu mmoja. Kwa nini watu wote naweza beba tu mtu mmoja? Ili mission ya kwenda kuokoa devil worshipper na wana pesa. Na mimi sina hata fare. Lakini kufanya muujiza kwa watu wenye pesa, si unajua unaweza pewa gari. Haleluya.
Amen.
Lakini siwezi. Ni vile vile watu wamepoteza nini? Wamepoteza karama. Code lazima uvae kulingana na hiyo. Kama unadhamini kipawa ulichopewa, Bwana asifiwe, you shall not compromise. Hauta compromise. Mimi na vipawa na karama zangu zote pamoja na kujaza Roho Mtakatifu, nimewahi nyumba. Sasa utasema na huyu apostle unafunganga mvua na unafungua tukiona hapa. Mbona sio kufunga landlord na maaskari sio kuwafunga? Mungu anaweza ruhusu mambo ikuje ifanyike na wanafunga. Alafu anakuambia na Mungu wako akusaidie. Sasa anakuambia sisi hatuna ubaya na wewe. Hatunanga ubaya na wewe. Tunaheshimu Mungu pia sana, lakini tunataka pesa. Yesu alibadilisha, aliambia Petro, enda Lake Victoria pale, samaki wa kwanza utampata, eh? Shika yeye, maana kwa mdomo wake utafungua utapata pesa. God, masaka yangu. Labda siku hizi karibuni tufanye muujiza kama hiyo. Naambia mnanisumbua sumbua hapa, eh? Naambia enda kaa pale chini. Tumewahi fanya muujiza huo umewahi fanyika hapa. Siku moja mwenye watu wenye natukodeshea tenda alileta masihara nyingi sana. Kaambia kaa hapo. Nikafikiria amekaa na mimi nimekaa hapa. Na hakuna pesa inakuja. Nikafikiria what do I do? Nikamwambia baba kwa madhabahu, nikamwambia baba, naomba muujiza mmoja wa pesa. Nilikuja muujiza wa 30, was it 30? 50,000. Kama mama kaa hapo. Ai, yenyewe hiyo ni ngumu kuja. Ni ngumu hata kuirudia. Ni ngumu sana. It is very hard. That one must be a little bit mad. A degree of madness. Sema watu wenye vipawa manabii, kuna kama utafanya muujiza kama mimi, lazima uwe na another sense. Sense ya saba inaitwa madness. So mimi I have seven senses. Six as a normal human being, ya saba ni mwenda wazimu. Lazima uwe na unazimu kiasi. Unasema mambo ambazo ni za ajabu ajabu, lakini you remain ordinary human being. Sio ni mwenda wazimu. Nasema leo hii mvua haitanyesha. Na mawingu nimesema tembea hivi, mwende hivyo. Na leo mpaka leo si mvua imetembea. That's madness. Lakini kwa mbingu wewe ni sawa. Hallelujah.
Amen.
Unaweza ambia boss ukikuja leo, kuja kama leo hutanguruma kama simba, lakini wewe ni employee. So siku hiyo pesa zilikuja. Lakini kuna wakati pesa hazikuji. Mungu anaruhusu vitu zingine zikufikie. So you don't compromise. Bwana asifiwe.
Amen.
Unasimama kwa imani. So watu ambao tuna karama na vipawa hapa, Bwana asifiwe.
Amen.
Among us our disciplines, nimesema mavazi. Pili, nasema hali ya utakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Utakatifu. Kama umeokoka, umeokoka. Kama we ni wa Yesu, ni wa Yesu. Kama we ni wa Mungu, ni wa Mungu. Hakunanga katikati this, hapa hakuna watermelon. Wakristo ambao ni watermelon tutawakataa. I mean, watu wenye vipawa ambao ni watermelon, wewe ni green ndani, wewe ni red ndani. Wewe green nje, red ndani. Kama wewe ni red ndani, kuwa red mpaka nje. Bwana asifiwe. Mjua baina hiyo kuna watu mlifanya uasherati kabla ukuja hii kanisa. Ulienenda kwa mambo za ulevi.
Vita, uchokozi, udanganyifu, urongo, uongo, unafiki. Lakini hapo umekuja Mungu akakuhurumia, akakuaminia kipawa, akakufanya mwanajeshi. So lazima mambo yale ya kale usiruhusu ikakurudia. Na yanaweza rudi unless uko na kitu inaitwa nidhamu, discipline. Hata zinaweza rudi. Dhambi zinabishanga hodi. Maandiko yanatuambia hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Pepo waliokuacha. That should be Luke chapter number 11 verse number 24. Pepo wale ambao walikutoka wakipata angalau nafasi wanaweza rudi. Wakipata opportunity wanaweza rejelea. So maandiko yasemaje? Maandiko yasema, when the unclean spirit is gone out of a man, wakati roho mchafu ameondoka mtu, that's after deliverance, you are delivered. Roho mchafu akakutoka. He walketh through dry places, anaweza tembea maeneo tambarare, nyikani. Dry places ni nyikani, wanarandaranda, wanatangatanga, maeneo hamna watu, maeneo hakuna raha kule, wakitafuta kupumzika. So maroho zinarandaranda, they look for rest. Finding none, alafu wanakosa. Hapo wanajiambia tutarudi kwa nyumba ile ambamo tulitoka. We shall go back to the very house we came out. And when that demon cometh, the word demon is my interpretation of when he, then he findeth it swept and gone. Anakupata ni safi, yani ni wewe umesafishwa, uko safi, lakini kuna kitu hauna, hujajiwekea nini? Hujajiwekea discipline. Maandiko yasema kwamba hali ya mtu huyo itakuwa mbovu, maana atabebana mapepo wengine saba wakarejelea kumuingia. Bwana asifiwe.
Amen.
That means mapepo na pepo wanabishanga hodi, they can come back. So that's what kama umejaza vipawa sana, angalianga nyuma yako. Ukiwa na vipawa vya kinabii utajua number one, utatumiwa wanaume kukujaribu kama wewe ni mwanamke. Shetani anawatuma. Kama wewe ni mwanamume utatumiwa wanawake ambao watakutongoza. Nikamwambia utajuaje watu wenye maroho za uasherati? Nikakwambia macho yao huwa wana macho ambazo nasikia they are seductive eyes. Wana midomo na ulimi ambazo zinatongoza. So kina mwanadada ambaye ni rahisi kuwajua sana, rahisi sana. Mwanadada ambaye kila mara akikuongea mdomo yake analamba lamba, they keep licking their lips. Analamba lamba midomo zake. Brother, uko na vipawa, kimbia. Bwana asifiwe.
Amen.
Toka. Usifanye kama mjazo Roho Mtakatifu waanze kurabashana, tarabashana ukimaliza. Nipe longi yangu nivae. Nipe t-shirt yangu nivae. Na hata wanawake, ukiona mwanaume ambaye anakuongelesha sana na analambalamba mdomo, amekushika. Nasema tu hii nitararua namna gani? Tauaje hii? Tauaje hii? Anameza mate vile ataweza, nitakata mabawa kwanza ama nibambue ngozi na maji moto ama maji baridi. Nimewapea clue moja. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni clue moja. That's kama saa zile kitambo ameingia kwa gate, amefika mahali huko, haujapambanua au hujafunuliwa, unashuka ameingia. Na nimeongea, yani sikuwa na copy kwamba leo nitategwa. Nimekupatia defense mechanism. Ukiona na lamba lamba mdomo, anza kujipea shughuli. And from the look of things, naona hapa naweza chinjwa. Ninaogopa sana. Miguu yako iambie miguu yangu. Nina kilo 72. I have 72 kilos. Unaweza nibeba saa hii? Bwana asifiwe.
Amen.
Chenye nawaambia sio kinyume na chenye Paulo anasema. Hallelujah.
Amen.
Anasema do something between flying and running. Inaitwa nini? Flee. Lakini kuna wanawake hapa na wanaume ambao umejua tu hata Roho Bwana anakuambia hapa hautaondoka kawaida, hapa hautaondoka jinsi ulivyo. Chances are hapa toka.
Unakaa tu mgumu. Unajua unaweza zini, unaweza angukia dhambi. Kwanza dhambi ya zinaa ndio dhambi ya hatari sana kwa wenye vipawa. Na utaanguka na alafu baadaye unasema ile mshipi yangu ilikuwa wapi? Ile wote na ile ladha na wapi viatu vyangu na ufungani unakuja hapa anzo hatukujui. We. Na ile moto nimepewa watu wa sherati kwa katika vipawa. Ile moto alipewa Petro. Enye ilibeba Anania na Safira. Hiyo moto nimepewa. Tutakuzika. How many of us believe that Mungu hakufunga hiyo kipawa? Haona nyawaamini ndio hao wengine. Mikono yako iko chini. How many of us believe that hiyo kipawa Mungu hakufunga nao na Petro? Because I'll prove to you by the Bible. Unaona hao wenye wakata kidogo mikono ndio wanasema unaweza hiyo tunaweza zini tu na kanisa tunakuja tu. So no one will know and nothing will happen. Tumefanya before na tunaweza rudia tu tena. When you didn't raise your hand, that's what you are saying. Sasa nikuambie, haleluya, Roho Mtakatifu hajabadilika.
Amen.
Yeye ni yule jana, leo na kosa ambalo hautawahi samehewa. Nikwambia Roho wa Bwana, wewe sikuamini. Kama kweli Roho wa Bwana huko, nitafanya dhambi leo, alafu hiyo kanisa naenda. Tuone, nitakufunga nione kama utatoa roho. Yaani naambia Roho wa Bwana nitakufunga, hautanimulika. Umekufuru Roho Mtakatifu. Hiyo ni judgment ambayo hata utubu miaka 10 ya kufunga hutasamehewa. So nawaambieni watu wenye vipawa kwa hii kanisa, uchi wako isionekane na mtu yeyote plus your pastor. Hallelujah.
Amen.
Angalau ni mikono yako tunakuwa tunaweza kusalimia na uso wako. Na ndio maana nasema vaa mavazi ambayo inafika magoti, maana kuna wanawake ambazo wana miguu ambazo zinaangusha wanaume. Na jina ile mwanamke umeumbwa hivyo, miguu yako mwanaume atashangaa, hey, yakure Japan, yakure Australia, hey, chali mara Japanese, yaani unakaa tu Japanese, hey, kaa tu mtu wa Japanese, miguu ilikuwa kutoka wapi? Sasa mwana dada useme mimi wanaume, please uliumbwa hivyo kwamba unaweza confuse wanaume, uwe mzee uwe mchanga. Haleluya.
Amen.
Chukua paka mzee weka hapa, paka yanki weka hapo. Chukua maziwa weka katikati yao. Chukua maziwa weka katikati yao. What will happen? What will happen?
Takunywa.
Kwanza wataikimbilia, mzee atakuja. Paka mzee itakuja kama na ngajo ngajo. Mimi ni mzee najikokota tu. Maziwa ikibaki hapo naweza kunywa. Atapata paka yule ashafanya nini? Sasa paka wote wakiona maziwa, wote unyanyuka hata kama ni mgonjwa. Hey, machak, hey, maziwa. Haleluya.
Amen.
Watakunywa. Sasa wewe mwanadada, expose miguu yako hivi. Uone kama wanaume kanisani wanajifanya tumejazwa Roho Mtakatifu, hatuonani. Hatuoni. Wrong. Jana Bwana akanikumbusha hukumu ya wanawake wale ambao unaangusha wanaume. Bwana akanikumbusha jana. Akaniambia judgment ya wanawake ambao utajifanya my dress my choice. Watu wote wanaosema my dress my choice, siku ya kiyama utaniona kando kando ya Yesu. Maana nitakuwa nakukumbusha. Nakwambia si uliniona kwa TV, si uliniona kwa YouTube, si uliniona kwa Facebook, si ulinisikia, si ulikuja mkutano, eh? Ukasikia visions. Nikasema your dress code can never be your choice. Sisi manabii wote ambao mko hapa, all prophetesses na maprophets ambao mko hapa, your dress as you come to this church is not your choice. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata utasema moyoni, kwani hii ni shule? Kwani hii ni secondary school? Kwani ni shule tumekuja? Ni shule. School fees nani amelipa? Si baba yako amelipa.
Baba ni nani? Baba ni Mungu. Haleluya. Gharama ni nani? Ni Yesu Kristo. Alikufa msalabani akamwaga damu. Imagine gharama yako ni kwamba damu ya mtu, sio mtu tu wa kawaida, ilimiminwa msalabani. So huwezi vaa vile unataka. Mimi my dress, my choice. Nakwambia Yesu na nyau nyau sio utagundua. So wanawake wote ambao na mavazi ambayo inakutoa figure 9, figure 10, figure 6. Haleluya.
Amen.
Vaa mavazi ambayo inakutoa namba 11. Haleluya.
Amen.
Vaa mavazi na kutoa nini?
Number 11.
Wamichore. Michore. Haleluya. Si unakuwa na akili ya kushika. Basi unanishika. We don't allow watu wenye vipawa. Mtu nabii kwamba unavaa sawa sawa na mtu ambaye I am on sale display. My figure unaonaje? Unaonaje my figure ndugu zangu display. And that's why haturuhusu watu ambao una vipawa unavaa sleeveless. Sleeveless inaanzia wapi? Sleeveless mikono yako ikiwa wazi ni sleeveless. Naambia sleeveless inaanzia hapa. Nilienda nilisoma Kiingereza, maana asifiwe.
Amen.
Tena vizuri sana. Na nimefundisha Kiingereza. So ukisikia na ng'ong'ona Kiswahili, Kiingereza najua. Watu wamedanganyika, shetani amewadanganya, sleeveless, una nguo tu inafika hapa. Hiyo si sleeveless. Sasa kuanzia hapa kwenda huku inaitwa namna gani? Bwana asifiwe. Kuanzia hapa kufika huku inaitwa nini? Sio sleeveless. Niangalilie jirani. Hii ni darasa. Hebu angalia jirani yako. Mwambie ni wewe ndio pastor na wewe ndio. Sasa useme ni pastor. Hii ni ofisi yangu ya apostleship. Hallelujah. These are apostolic reformative teachings. Mwambie apostle anasema wewe. Ni wewe apostle anaongelea haya. Natega masikio. Angalia jirani na uongee, wewe si uhubiri. Na hapo mko wholesale, mko wengi. Hebu ongea na jirani. So this is how disobedient you are. Ambia apostle ya hakuna. Hata kama ni wewe, ambia mwenzako ni mimi ndiye apostle naongelea. Ambia it is me. Yaani kubali tu. Unajua kukubali shida yao ndio wanasamehewa. Maandiko yasema kwamba na kila anayekiri makosa yake. Haleluya.
Amen.
Mungu ni mwaminifu akafanya nini? Akamsamehea na amejawa na haki akamrehemu. 1 John 1:9. Haleluya.
Amen.
Confess your fault. Mwambie jirani. Ni mimi. Utasamehewa. Lakini kaa ngumu hivi. Itaandikwa na kalamu ya red. Baba, copy copy one. Wale ambao wamekaidi leo, Mungu Baba unitoe kwa madhambi yao. Maana mimi Mungu najitoa. Jitetee, Bwana asifiwe. Jitetee, mwambie jirani. Sioni kama nitarudia hiyo dhambi tena. Wewe uko hapa karibu, wala sikusikii ukiongea. Baba naked. Haya haya. Haya ndio mahubiri ambayo inafukuza watu wameenda Ukatoliki. Inakufukuza mpaka unasema nimeenda AIC. No one bothers with me. Nimeenda ACK, no one bothers with me. Nimeenda Baptist, no one bothers with me. Nakwambia haya sawa tu. Hata huko Somalia Onyango ataletwa. Haleluya.
Amen.
Mungu atakuambia Onyango hapa nakutuma mtu mmoja pa. Kuna mtu amekimbia AIC na kutaka pale kimbia. Utanipata kwa gate. Haleluya.
Amen.
Utanipata kwa gate. Kama si utanipata kwa YouTube. Sasa mikono ya wanadada vile mliumbwa. Kuna mwanaume ambaye tu ataondoka hapa na hali yenye anakuota akiota na wewe sababu ya mikono. Na kama ataanguka kwa dhambi ya mikono yako, ole wako. Yesu akasema katika Mathayo 18 kwamba kama ni mkono wako unafanya wewe uingie kwa dhambi. Haleluya. Kata. Na pia kama ni mkono wako inafanya wengine waingie kwa dhambi, si ukate. Haleluya.
Amen.
Sasa wanawake wote ambao mlikuja leo mmevaa short sleeve. Mkikuja hivyo next Sunday mmevaa short sleeve. Si mimi nimekaidi. Ni Biblia hii umefanya nini? Sasa kuna wandugu hapo hawajaoa. Na kuna wale wandugu ambao wengine wameoa lakini macho yao ni haina, macho zao hazina speed governors na hazina pazia. Shetani anaweza kutumia wewe kuwaangusha. So we do so kwa ajili pia tunajali watu wengine wasianguke. So dress well. Na fanya hivyo because una karama. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama unadhamini karama uliyopewa, then you must observe terms and conditions yenye mwenyewe aliweka. Wangapi wanataka kubadilisha karama zao? Ambia mimi kama ndio barabara ya karama, siwezani nayo. Naomba tu kurudisha karama ili Yesu asinilaumu siku ya mwisho. Watu wale ambao unasikia unaweza badilisha karama. Simama. Tarudia. I'll reframe the question. I'll reframe it. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wale ambao umeaminiwa karama na after kunisikiza nikiongea terms and conditions, just one of them about karama, samia barabara ya karama na vipawa siwezi. Niende nikae raia. Haya, watu hao wako wapi? Simama. So mmeamua mnakaa na karama na vipawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Karama na vipawa kama utakaa nazo, kuna conditions. Sasa wanawake wale ambao unataka kusuka nywele, alafu unachukua kitambaa unafunga nayo. Unafunga kama ule queen wa ocean. Uliona ana red, ana tu black, ana tu black kwa macho alafu ameweka makeup. Alafu amefunga nywele na gel, eh? Na hiyo styling gel. Alafu ameweka tu piece, ameweka piece, makucha zake ni red. That was Jezebel. Na pia kwa makucha. Alafu anavaa open. Ambaye makucha zangu naziona. Kama unavaa kama yeye, mbinguni huwezi ingia. Mbinguni ufanye nini? Hauwezi kuingia. Na obvious huwezi tembea na vipawa vya Yesu na unavaa kama adui wa Yesu. Do you think Yesu ataelewana na wewe? Hakuna. And that's why kanisa ile unaenda inajalisha sana. Kuna watu ambao una vipawa but then you want to remain in a wrong church. Wrong church ni mahali penye ufundishi vipawa, mambo na karama na vile unavaa. Na kipawa itachukuliwa. So mimi kwa hali ya kuwapenda na kupenda Mungu, nitawaambia kwamba tembea na vipawa na karama kwa heshima ya kiroho. Haleluya.
Amen.
Now maandiko yatuambia vizuri, enendeni kwa kulingana na mwito mlioitiwa. Waefeso 4 mstari wa kwanza. Kwamba mfanyeni kuenenda kwa kulingana na mwito mlioitiwa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Haya, Ephesians 4:1. Na hiyo kelele inapigwa kule, kwani huko na kuna stima na huko hakuna stima. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya. Haya, inasema hivi. I therefore, the prisoner of the Lord, beseech you that you walk worthy of the vocation wherewith you are called. Bwana asifiwe.
Amen.
Vipi? With all lowliness. Basi mimi niliye mfungwa wake Bwana, na wasihini kwamba mfanye kuenenda kulingana na mwito mlioitiwa. Namna gani? With all lowliness. Bwana asifiwe.
Amen.
With all lowliness. So lowliness ni hali gani? Kiswahili inasemaje?
Uvumilivu. Bwana asifiwe. You must be lowly. Na kwa vile nyinyi mtakuwa nyinyi ni mapasta, haleluya. Hapa ni mapasta, hapa ni wachungaji, hapa ni wainjilisti, hapa ni manabii, hapa ni mitume. You must be lowly. Sasa kuenene najumuisha mavazi. Number 2, meekness, unyenyekevu. 3, long suffering. Bwana asifiwe. That means you suffer long. Unakosewa na watu ama kuna hali ambazo unapitia magumu kwa kipindi kirefu, lakini utavumilia. Hallelujah.
Amen.
That includes myself. Nasikia kila siku apostle ananinyeshea, mimi ndiye ananionea, mimi tu ndiye ananiangalianga, nikana kama mimi ananihubiri. Yes. Maandiko yananiambia suffer long. So unaweza jiongezea safara. Lakini usiandike hiyo kwa nguo yako safara. Nimeona kuna magari na watu wa boda ameandika boda boda yake safara. Kuna mwingine kwa alilala la follow wa page. Ukifungua page yake baadaye kama unanifollow, kitu ambacho mimi hufanya naangalianga profile ya mwenye ananifuata na kuangalia yote. Nikiona tutakubaliana na wewe ndaku okay. Nikiona utaniletea kashfa, na ku unfollow. Naona mwanamke mwingine aliingia hapa na ana pesa tu mzuri na akanifollow. Kabla anifollow nikaangalia yani alinifollow, nikaangalia CV yake, nikaona CV yake kuna mahali ambamo ako almost nude, ako almost naked. Anapiga picha matiti zake ziko empty, ziko naked. Alafu pale alafu akajipiga selfie na akatumana. Please ukifanya vitu kama hiyo kwa profile yako nitaangalia, nikiona wewe unaweza kubaliana na mimi utanifollow. Na kama si kama unakaa na unakashwa, nitakuwa unfollow. Sasa wanawake ambao unachukua picha zako za Vasco da Gama, unatuma tuskati, matoza, unatuvitu tuvitu. Nilikuona unatuvitu tuvitu. Nikaangalia nikasema, Mungu yenyewe umenisaidia. Watu wenyewe wanajileta tuwaone vile wako. Hii ndio historia yao. Zama za kale nilikuwa namna hii. Please, zama za kale zako si uzike. Bado unabakia za maboyfriend wa zamani zile za bado una picha za bia nyeusi nyeusi. Alafu unaweka kwa we tunakuona. Utafanyia nani uinjilisti na historia yako ilikuwa chafu? Bwana asifiwe. Maandiko yasema kwamba and ujitenge na chochote ambacho kinaonekana kina maswali. Hallelujah.
Amen.
Yeah. That anything that appears to be, maandiko yasema, keep off from all appearances of sin. Haya naambiwa katika Waefeso 4 mstari huo inaendelea. Forbearing one another in love. Mkifanya kuchukuliana moja kwa mwingine katika upendo. So kuna vile there is a discipline ya mtu wa Mungu. Hallelujah. So wale ambao watakuwa mapasta hapa, msiletee kanisa aibu. Wale ambao ni mapasta tuko hapa, msiletee kanisa nini? Aibu. Bwana asifiwe. Wale ambao ni wamishonari tuko hapa, usiletee kanisa nini? Aibu. Usituletee jina mbaya. Wale ambao ni manabii umepewa ujumbe upeleke leo, kuna upeleke ujumbe kanisa fulani, mwambie mimi ni mtumishi wa Mungu, ninatumika kwa madhabahu inaitwa Revelation Wisdom Ministries International. Nimetumwa na Mungu niwaambie ni hivi. Sasa ikiwezekana tuambie majina yako na PO Box plus namba ya simu. Alafu kwa chini ya cover ya Revelation Wisdom.
Ministry.
Sasa utaangalia vile umevaa. Watu wa Revelation wanavaa hivi. So hivi ndio vile mnafundishwa mvae. So unachukua nywele zako, wewe unafunga nywele kama mwanamke wa Yezebeli. Alafu unachukua kitambaa yako unafunika juu. Wanafiki ni wengi tu. Na mimi niliambiwa, Onyango, mdomo wako sema vile nataka useme. Hata kama nakupenda kama mshirika una tithe mzuri. Hallelujah.
Amen.
Siwezi compare tithe yako na safari yangu ya mbinguni. Siwezi. Tithe yako naweza kula ama nunulie stima kanisani ishe.
One day or 2 days. Safari ya mbinguni tutaishi milele na milele. Hallelujah. Which one is heavier?
Amen.
Milele na milele?
Na milele.
Hiyo ni kama nimeingia mbinguni. Na moto wa kuzimu pia ni milele na milele.
Na milele.
Ai, kana tithe yako. Lazima nikwambie ukweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Nywele yako fanya nini?
Uchungu.
Aya, so nitafanyaje? Mambo na nywele. Please stay put. Mambo na nywele. Hallelujah. Ukitembea na Roho Mtakatifu, kuna vile ataanza kuongelesha mambo zako binafsi. Hallelujah. So anakuambia mimi napenda ukifanya hivi na mimi sipendi ukifanya hivi. Hallelujah. So napata mtu ambaye ameambiwa mambo na mambo amesikiza vile unafanya ushirika na Roho Mtakatifu. That's personal. Hata mimi kuna zile level ambazo kuna mambo personal ambazo huwa Bwana amenisaidia. Mimi nilikuwa nanyonga nywele box. Nilikuwa nanyonga nywele box. Ndio maana katika profile yangu picha za Vasco da Gama hutapata. Hallelujah. Maana ukipata unione nikihubiri hapa. Sema ngacha muondore. Ule mhubiri ni mkora, ni muongo. Nimemwona namna alivyokuwa. So sijaweka hiyo kwa profile. Hallelujah. Na sitaki nikumbuke. So mimi Roho Bwana akaniambia kuna utaratibu ambao ninafuata kama kuhani. Bwana asifiwe. Kama kuhani. So hiyo ni yangu personal, siwezi kuniambia haya mimi Mungu aliniambia hivi na hivi, basi nyinyi wote pia vile Mungu aliniambia nimfuate. Kuna ile nikiambiwa ina affect the whole church. Kuna ile ambayo ni yangu personal discipline. Sasa watu ambao mko kwa karama na mwito, kuna wakati utakuwa kama Paulo ambaye anasema kwamba kuna mambo ambazo I did not consult with flesh and blood. Mambo ambazo sikufanya kusawazishana na kutafuta wasio wanadamu, yani mwili na nyama. That means wanadamu. Unaonaje mambo ya nywele, unaona nifanyaje? Kuna level utaingia hata mimi mchungaji, kanyo aonge hapo siko. Bwana asifiwe.
Amen.
So kama ukufunzi wangu kama nabii wa Bwana, kuna mambo ambazo sisi waambia. Na ndio vile nalea nayo, I mentor prophets. Sasa kuna wachungaji ambao unaonanga unachonga ndevu. Sasa mimi unaonaje nikitokea hapa? Nimechonga ndevu kama macho, nikate. Yes, natokea handsome. Nikate. Nichape cut. Style. Hallelujah. Sasa nikihubiri hapa, wanawake wote, wasichana wote wanasema wow, wow. Wow. Kama tu my husband anaweza fanana na huyo. Kama my boyfriend anaweza fanana na huyo. Sasa natumia kama yardstick. Unajua sasa huwezi nitumia kama yardstick. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa huwezi nitumia kama yardstick. Huwezi. Sasa lakini kuna vile Mungu alinibadilisha. Sasa mambo na nywele siwezi kuambia ai wewe. Hizo nakuachia wewe na Bwana mpelekane. Kama una karama za kinabii kuna mambo ambazo utafanya. Alafu kama wewe ni kuhani, kuhani huwezi enda kwa kinyozi alafu uchonge ndevu. Makuhani unasema hey, new dispensation of time. Hawa wanahubiri grace, wamewapotosha wengi. In short nakwambia kwamba mambo ya agano la kale iliisha. Sasa nyoa na blow dry nywele, tokea nayo uhubiri. Tasema sawa, utaweza hubiri, ndio watu wengine watasikia mahubiri, lakini wewe mbinguni ng'o. Si umeona ufunuo watu ambao wameingia mbinguni lakini washirika wao ama washirika wameingia mbinguni lakini wao hawakuingia. Maana neno lihubiri watu waokoke, lakini wewe standard uliset vibaya, huwezi ingia. Bwana asifiwe. So pastor, nishuke nywele ama nisishuke? Niwekenge peace ama nisiweke? Naweza fanya blow out na blow in ama nisi blow in? Naweza fanya style ama ndio gani hizo? Hallelujah.
Amen.
Alafu naweza weka kitambaa kanisani nisijulikane, alafu baadaye nitokee na hiyo kitambaa nitoe nikiingia kwa gari. Mimi nitasema I don't know. Yangu ni kuhubiri. Hallelujah.
Amen.
Mambo yako personal kulingana na kipawa chako. Mtamazana na Roho Mtakatifu.
Bwana asifiwe. Sasa hapo ndio kuna maswali. Naweza vaa longi kama niko nyumbani? Naweza vaa miniskirt kama niko indoors? Na outdoor naweza vaa kawaida? Mimi nitasema nimekufundisha, so kuna roho wa mafundisho, muulize maswali. If your conscience haunts you, now your conscience must be pegged on the word. What is the spirit of the word? Hallelujah.
Amen.
Sauti ya Roho wa Bwana anasemaje? Na mimi naambia wanawake, ukijua una karama ya kinabii, kuna mavazi matira utavaa. Unafanya nini na silk? Unafanya nini na mavazi ya chiffon? Na wewe umejua una kipawa. Alafu umejua ulibarikiwa na mwili vizuri. Mungu alikuumba kama hana haraka. Haleluya. Hakuwa na haraka. Haleluya. Hakuwa na nini? Alafu wewe unaenda kuchukua chiffon. Nusra uvae nylon. Na kuna wanawake ambao umejijua vile uko. Mavazi ya polyester. Wachia polyester. Chukua cotton. Bwana asifiwe. Kuna watu karama ulionayo. Ai, unasikia tu ai. Juu ukivaa mavazi na kufuata mwili. Ambia polyester, an gi Nyasaye, ano ka wan wapogore kodi. Yaani mimi polyester. Mimi naona safari yangu ya kiroho na Mungu, polyester hakuna mahali inaenda na wewe. Achana. Lakini kuna watu wanawake wanataka uvae kama Shebesh. Unataka uvae kama Omanga. Anaitwa Millicent. Sasa mnajifanya hamjui na mnajuanga kwa WhatsApp, mnajuanga kwa social media. Sasa mnajifanya hamjui Omanga ni nani. Kuna hawa wanaweza vaa mavazi fulani, lakini wewe na karama ulionayo na vile Roho Bwana anakupeleka solo. Na baba abla ya ntora kuraba. Wiki ya ntala sika makayanto kuraba. Saa mtu mmoja anaenda saa hii anaenda. Anakwenda. Unajua unaongea alafu mtu unafikiria unaongea story hapa. Na baba peleka wengine kwa fashion industry. Saa hii wakirudi ni baba, labda watu watawasikia, maana mimi nahubiri duniani. Sasa nasema Onyango kuonyesha hapo ka. Yaani Onyango ugali unakulaga hapa, soda unakunywa hapa, tunakujua, unaongea mambo ya dunia. Haya baba, chukua mtu mmoja, peleke safari ya kiroho. Akirudi mahali hapa Bwana, watu labda watabadilika. Labda watabadilika, labda watabadilika. Manabii wote, haya wote nyinyi inueni mikono juu. Baba achague. Haya, huko hakuna mambo mengi. Haya, upande huu. Ulala kulala.